A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama al-yawm, ama siku ya leo, yaumul jumaa, ni siku ya Jumaa. Usikum wa usi nafsi, na wahusieni na nikihusia nafsi yangu bitaqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba siku ya leo tukithirishe sana wapenzi watukufu, salatu ala nabi, tuzifanye kwa wingi salatu ala nabi, kwa sababu siku ya leo ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubasharan, hiyo swala yako inamfikia alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani bimaana uhudhurishwa jina lako mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hutajwa kwa jina fulani bin fulani kutoka sehemu fulani, yuwakuswalia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya leo jitahidi salie Mtume Muhammad kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrat, yule mwenye kumsalia mimi mara moja, Mtume yasema mwenye kunisalia mimi mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu anamsalia mara 10, Allah anamrehemu mara 10. Sasa kwa ajili hiyo, yambaghi lana, inatakikana kwetu sisi tukithirishe sana hizi salatu ala nabi, zitakwenda kutuokoa na mashakili mazito katika maisha ya kaburi. Pia itakuwa ni sababu ya kufunguliwa riziki zetu, na tuleteni sana istighfar na tusomeni sana tilawatul Qur'an, na tufanye sana tilawatul Qur'an, tusome sana Qur'an. Na hasa kwa siku ya leo Suratul Kahfi imesuniwa sana kuisoma, mwenye kudumu na sura hii Allah muhifadhi na fitna za Masihi Dajjal. Sasa kwa ajili hiyo tujitahidi sana kusoma Suratul Kahfi, salatu ala nabi, na tukithirishe sana kumsalia Mtume katika mitaa, katika manjia, katika magari, tukiwa tumepanda kwenye vipanda, majumbani mwetu, misikitini. Uradi mkubwa wa kudumu nao siku ya leo yaumul Jumaa na salatu ala nabi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilikuwa nataka nikukumbushe, najua wafahamu, lakini mwanadamu tumeumbwa sisi ni watu wenye kusahau sahau. Kwa ajili hiyo nikaona nitumie fursa hii kukukumbusha ndugu yangu katika imani. Tukithirishe salatu ala nabi, tutaenda kuikuta ujira wetu, na ni sababu ya kufungua milango ya riziki na ni sababu ya kuondosha mashakili mbalimbali, kwa sababu ile huruma ya Allah itakujia wewe mara 10 iwapo wewe utamrehemu Mtume Muhammad sallallahu alaihi, utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja. Nani ataki ujira? Yaani wewe mara moja, Allah anakuhurumia mara 10. Tusipuuze, tutumie fursa. Uhai ndio fursa yetu, na uzima ndio fursa yetu, na wakati ndio fursa yetu. Ukishakuwa umekufa, haya yote huwezi tena kuyafanya ndugu yangu katika imani. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.